Lakini kubwa kuliko yote ni nafasi ya siasa ambazo kwa namna moja ama nyingine hauwezi kuepuka kwamba ndio imekuwa story ya town. Na hivi sasa kipenga wakati kimepulizwa kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa maana INEC, ambapo tayari wagombea wa nafasi mbalimbali wanaendelea kujinadi katika majukwaa. Lakini kwa upande wa Tume ya Uchaguzi kule Zanzibar kwa maana ya ZEC, wagombea wameanza kuchukua fomu na tarehe 13 Septemba kampeni zitaanza rasmi. Tamati ya yote ni tarehe 29 ambako Watanzania sasa wa pande zote mbili za muungano watapiga kura za kuchagua viongozi wao. Watanzania wanaotoka upande wa Tanzania bara wao watapiga kura ya kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja pia na madiwani kwenye kata mbalimbali za nazounda kwenye halmashauri mbalimbali za hapa nchini. Kwa upande wa Zanzibar watachagua madiwani kutoka kwenye wadi mbalimbali, watachagua wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watachagua wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka kusema nini? Bado tunaendelea kutafakari na kupitia katika uchaguzi huu update mbalimbali ambazo zinachomoza na zile ambazo tunaamini ni muhimu kuweza kupatia kutokana na muktadha wake. Ni uchaguzi ambao wengi ambao wanautazama kama umepoteza mvuto hivi ama umekuwa na taswira tofauti na chaguzi nyingi ambazo zimepita. Kwa mara ya kwanza chama kikuu cha upinzani tangu tumeingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, chama kikuu cha upinzani kina hakipo sehemu ya uchaguzi na wanaendelea na kampeni yao ya no reforms no election. Kumekuwa na kampeni nyingi ambazo zinaendelea, Oktoba linda kula, muhuni asusiwi, hiyo ni ACT Wazalendo. Muhuni ni nani wewe na mimi hatujui, lakini iko kampeni nyingine ya Oktoba tunatiki ambayo chama dola wanaendesha na vitu vingine kama hivyo. Lakini nini nataka nizungumze hapa? Kwa namna uchaguzi unavyokwenda na hadi hapa tulipofikia, hauoni dalili ya Chadema kuwepo ndani ya uchaguzi. Bado ACT Wazalendo kama chama cha pili kwa ukubwa hapa nchini kwa upande wa Tanzania bara na chama kikuu cha upinzani kwa upande wa kule Zanzibar. Angalau inawezekana kama mahakama itaamua tofauti na vile ambavyo tume huru ya uchaguzi imeamua, basi inawezekana Luhaga Joelson Mpina tukamuona katika majukwaa ya siasa, inawezekana, lakini mpaka sasa sio sehemu ya wagombea. Nataka tutazame nafasi ya Chama cha Mapinduzi ambao wajuzi wa mambo wanasema kutokana na mazingira huenda mgombea wake Samia Suluhu Hassan akashinda kwa asilimia kubwa kama wagombea watabaki hawa ambao walioko hivi sasa. Tunaheshimu nafasi ya vyama vingine TLP, Chauma na vyama vingine ambavyo vimesimamisha wagombea urais, lakini tunaangalia muktadha na tathmini kwamba huenda Samia Suluhu Hassan na Dr. Nchimbi wakashinda kwa kiasi kikubwa. Sasa nimepita katika mitandao mbalimbali na nimekutana na makala iliyoandikwa nguvu na udhaifu wa Samia Suluhu Hassan na Dr. Emmanuel Nchimbi, wagombea wa CCM katika nafasi ya rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hii ni makala ambayo imechapishwa kwenye mtandao wa shirika la habari la kimataifa kwa maana ya BBC. Mwandishi wa makala hii ameanza kusema kwamba katika siasa za Chama cha Mapinduzi CCM, mojawapo ya maswali ambayo mgombea mwenza na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hutakiwi kujibu ni moja: ni lipi hasa analileta mezani? Kwamba zaidi ya umaarufu wa chama, ni sifa zipi za mgombea mwenza zitaongeza nguvu ya ushawishi, kura na haiba ya mgombea urais? Kujibu swali hili inabidi turudi nyuma kidogo. Mwandishi anasema, katika mazungumzo yangu na baadhi ya makada wa Kongo wa CCM, wanasema wakati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati huyu na wenzake wakiwaza kuhusu nafasi ya mgombea urais na mgombea mwenza, mambo kadhaa yalikuwa vichwani mwao. Mosi ni kuwa utaratibu wa kupokezana urais kati ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar na kupunguza vita vya kuwania urais ndani ya chama. Kwa maana hiyo, wakati Dr. Omar Ali Juma akiteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Benjamin William Mkapa mwaka 1995, ilifikiriwa kuwa angekuwa mrithi wake mwaka 2005. Kifo cha ghafla cha Dr. Omar Ali Juma ambaye alikuwa ni Mzanzibari mwenye asili ya Pemba Julai 4 mwaka 2001 kilivuruga kabisa mpango huu wa awali. Wazo lilikuwa kwamba Omar angemteua mwanasiasa kijana kutoka bara kuwa mgombea mwenza wake mwaka 2005 ambaye angemrithi mwaka 2015 akiwa amejifunza kama makamu wa rais kwa miaka 10. Sasa wanasema hata hivyo, jambo moja lilipaswa kuwa dhahiri kwamba mgombea mwenza alipaswa kuwa na sifa zote za kuwa rais, mwenye nguvu na ushawishi kutoka upande wake kwa maana ya bara au Zanzibar, na anayemuongezea nguvu mgombea wa urais kwa maana ya kumuongezea kura. Katika muktadha huu ni rahisi kufahamu ni sababu zipi zimemfanya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kumpendekeza Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza wake. Nchimbi ni mwanasiasa mwenye ushawishi ndani ya CCM, Ana umri sahihi wa kujifunza na kukua zaidi kiuongozi, anazijua siasa za upande ambao hatoki mgombea urais, na ni mtu wanayefahamiana na kuelewana kwa takriban miongo mitatu sasa. Rais Samia Suluhu Hassan na Dr. Nchimbi wana sifa tofauti kabisa za kihistoria, kiutendaji na kiaiba ambazo zinafanya iwe rahisi kujua sababu za muungano huu ni nini. Tuangalie kuhusiana na historia ya CCM ya mgombea na mgombea mwenza. Mwandishi wa makala hii anasema walau katika miaka 30 iliyopita CCM imekuwa na utaratibu wa kuchagua mgombea urais na mgombea mwenza wake wenye sifa tofauti, kwa maana ya kwamba kwa sifa za pamoja zinakuwa nyingi kuliko sifa za mmoja mmoja. Mwaka 1995 Mkapa alikuwa mgombea mwenye sifa za utendaji kuliko wanasiasa, ingawa alikuwa mwana CCM aliyejipambanua zaidi kama mtendaji na mjuzi wa masuala ya uhusiano wa kimataifa kwa kuzingatia historia yake ya kimajukumu kwa maana ya ubalozi. Ingawa Dr. Omar Ali Juma marehemu alikuwa amesomea masuala ya udaktari wa mifugo, historia yake kubwa ilikuwa ni kwenye majukumu ya kisiasa yaliyomfikisha kuwa waziri kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ, wadhifa wa pili kimamlaka visiwani humo kwa kipindi kile. Tiketi ya hayati Benjamin William Mkapa na hayati Dr. Omar Ali Juma ilikuwa ya wanasiasa, wanadiplomasia, ufanisi, ubobezi na ukada wa CCM usio na shaka. Hali ilikuwa hivyo kwa Jakaya Mrisho Kikwete na Dr. Ali Mohamed Shein. Jakaya Kikwete yeye alikuwa mwanasiasa, wakati Shein daktari wa binadamu akijipambanua kama mtendaji. Jakaya hakuwa mwanasiasa pekee, lakini mwerevu wa masuala ya diplomasia na mjuzi wa siasa za Tanzania. Hali ilikuwa hivyo pia wakati wa urais wa Dr. John Pombe Magufuli, hayati huyu. Magufuli yeye alijipambanua kama mtendaji zaidi kuliko mwanasiasa. Samia kama mgombea mwenza alikuwa analeta utulivu, wanasiasa na ukada wa CCM. Mwaka 2015 Samia alikuwa na uzoefu wa zaidi ya miaka 10 ndani ya CCM kama mjumbe wa NEC pamoja na kamati kuu, nafasi ambazo Magufuli hakuwahi kuzishika katika maisha yake yote ya kisiasa kabla ya kuwa mgombea urais na baadaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kifo cha Dr. John Pombe Magufuli kilimpa nafasi Dr. Philip Isdor Mpango, mchumi wa kiwango cha juu kabisa na mzoefu wa kusimamia mipango ya nchi akiwa katibu mtendaji wa tume ya mipango, kuwa makamu wa rais, kuchukua nafasi ya Samia Suluhu Hassan aliyekuwa amepanda na kuwa rais. Mpango ni mtendaji ambaye alipewa nafasi hiyo katika wakati ambao dunia ilikuwa inapita kwenye kipindi kigumu kiuchumi kutokana na janga la Uviko 19. Uteuzi wa Dr. Emmanuel Nchimbi hivi karibuni, ambaye ni mtendaji kichama, unaweka tena fursa ya kuwa na rais mwanasiasa na makamu mtendaji, ingawa tofauti na Shein, Mkapa na Mpango ambao walikuwa watendaji nje ya chama. Nchimbi ni mtu wa ndani ya chama. Kuna sifa nyingine ya Nchimbi ambayo Mpango hakuwahi kuwa nayo. Sifa hiyo ni ukweli kwamba yeye ni mwanasiasa mwenye ushawishi ndani ya chama na jamii, ambao Mpango na Shein hawakuwahi kuwa nayo. Nchimbi amewahi kuwa balozi na hivyo ana uelewa wa masuala ya uhusiano wa kimataifa ambayo watangulizi waliopita hawakuwa nayo kabisa. Liko sababu nyingine ambayo inahusiana na nguvu ya kanisa. Mwandishi wa makala hii anasema kuna tofauti nyingine baina ya Mpango na Nchimbi ambao Rais Samia Suluhu Hassan na CCM wameizingatia kwenye kumfanya mbunge huyo wa zamani wa Songea mjini kuwa mgombea mwenza. Ni jambo linalofahamika nchini Tanzania kwamba Kanisa Katoliki ni miongoni mwa taasisi zenye nguvu na ushawishi mkubwa katika siasa za taifa hilo. Katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na hali ya sintofahamu baina ya serikali ya CCM na kanisa hilo. Ingawa Mpango ni Mkatoliki kama Nchimbi, wadadisi wa siasa za Tanzania wanamuona kama mtu ambaye ni muumini zaidi wa kanisa kuliko mtu mwenye ushawishi. Nchimbi kwa upande mwingine anatajwa kama mwanasiasa muumini lakini mwenye ushawishi ndani ya kanisa hilo. Bila shaka, wakati Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anapendekeza jina la Nchimbi kwa kamati kuu, alikuwa anajua amepata mtu ambaye anaweza kumwachia kazi ya kuboresha mahusiano baina ya serikali, chama chake tawala CCM na kanisa, na mambo yakaenda vyema kabisa. Watanzania huwa hawapigi kura zao kutokana na matakwa ya kidini, kikabila au tofauti zao za aina yoyote ile. Lakini kwa utamaduni, CCM huwa inalinda uhusiano wake na taasisi za kidini kwa wivu mkubwa, hususan zile zenye waumini wengi zaidi kama Kanisa Katoliki, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa maana ya KKKT na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania yani BAKWATA. Sasa tutazame kuhusu changamoto za Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Nchimbi, hawa wagombea wa CCM. Kupitia makala hii inaelezwa kwamba changamoto kubwa ya tiketi hii ya Samia na Nchimbi ipo katika maeneo makubwa mawili, ya kitaifa na kimataifa. Kimataifa, dunia sasa inashuhudia wimbi kubwa la wapiga kura ambao hawavitaki tena vyama vilivyodumu madarakani kwa muda mrefu. Vyama vyote vikongwe barani Afrika, iwe ANC ya Afrika Kusini, ZANU PF ya Zimbabwe na vyama vingine vya ukombozi, vinapitia katika mazingira magumu. Ni kama vile dunia inapita katika wimbi la mabadiliko. Kwa maana hiyo, hata kama CCM ingemweka mwanasiasa yeyote awe mgombea urais na mgombea mwenza, bado kingepata shida, kwa sababu mwenendo wa kidunia sasa ni kutaka mabadiliko. Hali hii pia inachangiwa na kuwepo kwa wapiga kura wengi vijana ambao wanazingatia zaidi mazingira ya sasa na changamoto zinazowahusu zaidi kama ajira na kipato cha mtu mmoja mmoja kuliko fikra na falsafa zinazolenga kujenga taifa lenye umoja na mshikamano. Jambo lingine ni suala zima la kuibuka na kupanda kwa wanasiasa wasio wa kawaida maarufu kwa jina la populisti, ambao wamekuwa mwiba mkubwa kwa vyama vinavyofuata demokrasia ya kiliberali duniani. CCM iliwahi kunufaika na wanasiasa wa namna hii pale kilipomteua Magufuli kuwa mgombea wake wa urais mwaka 2015. Republican ya Marekani imenufaika na Trump mwaka 2016 na miezi 6 ama miezi kadhaa pia iliyopita. Iwapo upinzani ukiwa na mgombea urais anayefuata siasa zisizo za kawaida wa aina ya Trump, Magufuli au Narendra Modi wa India, CCM inaweza kujikuta kwenye mtihani mkubwa kwa sababu Samia na Nchimbi hawafuati siasa za namna hiyo. Changamoto nyingine kubwa ni swala zima la uwepo wa mitandao ya kijamii. Ukuaji wa matumizi ya mitandao ya kijamii unamaanisha kwamba vyama vya upinzani vitaweza kutumia mitandao hata kama CCM itahodhi vyombo rasmi vya habari. Wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, internet ilizimwa, hivyo kuwa vigumu kupata mawasiliano ya mitandao ya kijamii isipokuwa tu kwa kutumia mitandao pepe wa faragha maarufu kama Visual Private Network ama wengi wanaita VPN. Katika taifa ambalo idadi kubwa ya vijana ambao ndio kundi kubwa la wapiga kura wanatumia mitandao ya kijamii, teknolojia inaweza kuwa mwamuzi wa mapambano baina ya Samia na Nchimbi na wapinzani wao wote ambao wako nao. La mwisho ni ukweli kwamba siasa ni mchezo usiotabirika. Tunazungumza kati ya Agosti na Oktoba 29 mwaka huu. Jambo lolote linaweza kutokea na kuharibu kila kitu ambacho sasa kinatabirika. Kwa sasa timu ya Samia na Nchimbi inaonekana kuwa ndiyo timu ya ushindi. Muungano wao umesheheni uzoefu, ukada, ubobezi na ujuzi wa mizungu ya siasa za ndani. Ni makala iliyochapishwa na mtandao wa shirika la habari la kimataifa la BBC.